Jumanne mgomo wa madereva uliingia siku ya pili, ambapo madereva walikuwa wanashinikiza serikali kutekeleza maazimio yaliyofikiwa baada ya kufanyika kwa mgomo wa kwanza wa kada hiyo. Lakini aliyeweza kunusuru hali hiyo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda. Kwa kutambua ahadi iliyotolewa na mkuu wa wilaya ya Makonda, Azam TV ilirauka asubuhi na mapema na kupiga hodi kwenye ofisi yake kutaka kujua ameweza kutimiza ahadi aliyoitoa kwenye kadamnasi ya watu siku ya Jumanne.
Kwa ufupi ni kwamba yale yote niliyoyataka jana yamezingatiwa, na yamezingatiwa katika kiwango kikubwa. Kwa mara ya kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunda kamati ya kushughulikia kero zote za barabara na usafirishaji nchini, na mwenyekiti wa kamati hiyo ni katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Tulikubaliana chini ya usimamizi wa waziri mkuu hatutakuwa na wanasiasa ndani ya kamati hiyo. Wanasiasa wakati mwingine tunajitafutia umaarufu wa bure. Palipo na mgogoro unatangaza neema, ila palipo na neema unatangaza shida. Maana yake huwezi kuona jema mpaka utakapoenda kaburini. Kwa maelezo hayo, hatuna mgomo tena, wala hatutegemei mgomo ndani ya nchi yetu. Tunachotegemea ni manufaa na faida na kiu na matarajio ya ndugu zangu madereva kutimiza kile ambacho wamekiomba kwa muda wa miaka 50 iliyopita kwa mujibu wa maelezo yao.
Lakini swali ambalo limeibuka tangu Makonda atumike kusuluhisha mgomo huo ni kwa nini alitumwa yeye na serikali badala ya kwenda watu wenye mamlaka zaidi yake akiwemo hata waziri.
Kwangu mimi, all things work for my advantage. Kwa mtu mwenye akili nzuri, ile story akikaa kuijadili, mimi napata heshima kubwa kwamba nimeingia mahala, simesema nimepigwa mawe, sio nyinyi, lakini wanajua ujumbe wanaohusika, kwamba nimepigwa mawe na walionipiga mawe nikaongea nao, wakaweka mawe yao pembeni, wakaanza kunisikiliza. Nikaendelea kuongea nao, wakaanza kushangilia. Nikaendelea kuongea nao, wakachukua magari yao kuingia mabarabarani. Manake mimi ni mkubwa kuliko aliyeandika hiyo story. Kwa hiyo kama kuna mtu alifikiri akiandika vile anahangaika kumfanya Makonda ashuke, mimi sijipandishi. Aliyenifikisha hapa ndio anayenipeleka anakotaka. Mimi ni kama maji yaliyoko kwenye mto. Mwisho wa mto ndio mwisho wa maji. Mwisho wa Mungu na mapenzi yake kwangu ndio mwisho wa nafasi ninazoweza kuzipata.
Shughuli za kawaida katika kituo cha mabasi Ubungo zimeendelea kama kawaida, sanjari na huduma za daladala katika jiji la Dar es Salaam zimerejea kwenye utaratibu wake wa kawaida baada ya kile kinachoonekana ni kupatikana kwa suluhu ya mgomo wa madereva uliokuwa umepangwa kufanyika. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.